Wa kitaifa wa wahudumu wa uchukuzi wa bodaboda BAK umesema utashirikiana na idara za usalama kupunguza ongezeko la uhalifu unaotekelezwa na wahalifu wanaojificha ndani ya sekta hiyo. Katika mkutano uliowaleta pamoja mamia ya wahudumu wa bodaboda na kitengo cha usalama eneo la Kitengela, mwenyekiti wa muungano huo Kevin Mubadi amesisitiza hawataruhusu wahalifu wachache kuharibu sifa ya sekta ya bodaboda ambayo ni kitega uchumi kwa familia kadhaa humu nchini.
Those guys that are being involved in insecurity in this country, those people who are robbing wananchi in this country, we are giving them a stern warning kwamba, because we know that those people are not boda boda riders. We have genuine boda boda riders who range to 1.6 million across the country. And we have few elements who just buy motorbikes, or even that motorbike they're using to rob people, it is a stolen motorbike. We are giving them warning, and we are giving authority to all our boda boda riders to make sure in their territory, if they see anybody suspicious, they should arrest that person and take him to the police station, so that we can work together with the security agencies across the country to sanitize and remove all the bad elements in our sector. We don't want anybody using a motorbike to steal from people, tainting the name of boda boda in this country.
Mtu wa bodaboda akitaka kufanya crime is number one. Mtu wa bodaboda akitaka kuprevent crime is number one. Kwa hivyo inategemea ni wapi unataka kuwa. Unataka kuwa kwa crime ama unataka kuwa mtu mzuri? Nitakuja nifanye nini? Crackdown. Because tunapigana na insecurity. Nitatafuta zile pikipiki zimekunjwa, wale watu wameweka sijui exhaust inakaa hivi. Kuna pikipiki zingine ziko na rangi karibu tatu. Hizi mataa sijui na bling inakaa aje. So tunataka tutalainisha kuanzia kwa pikipiki mpaka kwa binadamu.
Naam, ni baadhi ya mikakati ambayo